Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ni siku nyingine tena Mungu ametupa kuamka salama, tunamshukuru sana. Na tunaendelea na ujumbe wetu unaosema jambo wasilolijua watu wengi kuhusu matendo mema. Na siku hii ya leo ni sehemu ya 18. Katika sehemu ya 17 tuliongea pointi inayosema kwamba unaweza ukamtendea mtu matendo mema au watu matendo mema kwa nia njema kabisa, lakini ukaeleweka vibaya au wao wakakuelewa vibaya. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha kwamba katika hayo matendo mema umetenda kwa usahihi kabisa pasina kukosea. Umetenda kwa vema kabisa, hata mtu mwingine ukimwelezea hamna ulipokosea, ila tu wale uliowatendea hayo matendo mema wakakupokea vibaya au wakakuelewa vibaya. Na kama tulivyoona katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 14, ambapo Musa alipoona Waibrania wawili wanagombana, mmoja amemdhulumu mwenzie, lakini licha ya kumdhulumu pia anampiga. Kwa kitendo kile cha kuwapatanisha kilikuwa ni chema kabisa. Musa hakukosea popote, hakuna kosa lolote alilolifanya Musa katika ile namna yake ya kuwapatanisha, ila tu wao ndio waliomwelewa vibaya, wakampokea vibaya, wakamtafsiri vibaya. Ndio maana akamwambia, unataka kutuua, unataka kutuua kama ulivyomuua yule Misri. Unaona, lengo la Musa alikuwa kuwaua, lengo la Musa alikuwa kuwapatanisha, na kwa nia njema kabisa, pasina kukosea kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika sehemu hii ya 18 pointi yetu inasema kwamba unaweza ukatenda matendo mema lakini ukayatenda kimakosa, ambapo sasa hata uliyemtendea matendo hayo mema anapokuelewa vibaya yuko sahihi, anapokupokea vibaya yuko sahihi, anapokuona wewe ni mtenda dhambi kama watenda dhambi wengine anakuwa yuko sahihi. Kwa hiyo pointi ya 17, kosa lilikuwa linaonekana kwa yule ambaye anakuwa anatendewa matendo mema ndiye anaelewa vibaya, wakati wewe una nia njema na umetenda kwa usahihi. Lakini pointi ya 17, lakini pointi sio ya 17, ya 18. Pointi ya 18, wewe uliyetenda matendo hayo mema ndiyo na nia njema sawa, ndiyo na lengo jema sawa, lakini unakuta wewe ndiyo uliyetenda kimakosa. Kwa hiyo yule anayekuelewa vibaya, anayekupokea vibaya, anayekutafsiri vibaya anakuwa yuko sahihi. Makosa yanakuwa yako kwako wewe unayetenda matendo hayo mema bila usahihi, au unayatenda unatenda vibaya pasi au yatendi vizuri, yani unatenda kwa hautendi kwa usahihi. Ndiyo na nia njema, lakini hujatenda kwa usahihi. Kwa hiyo ambaye anakuelewa vibaya na kupokea vibaya na kutafsiri vibaya anakuwa yuko sahihi. Tusome katika kitabu cha Waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 5. Neno la Mungu linatuambia kwamba Waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 5. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni wema. Nasikia? Katika imani yenu tieni wema, na katika, anasema, na katika wema wenu maarifa. Katika imani yenu tieni wema, na katika wema wenu tieni maarifa. Akiwa anamaanisha kwamba unapotenda matendo mema uyatende kwa akili, uyatende kwa usahihi. Anasema katika imani yenu tieni wema. Yaani unasema unamwamini Mungu, basi ujulikane kwa matendo mema. Unasema wewe unawapenda watu, basi uonekane kwa matendo mema, ukiwatendea mema. Lakini pia anasema katika wema wenu maarifa. Yaani hayo mema sawa, imani yenu itawapelekea mtende mema, lakini hayo mema yatendeni kwa watendeni, tieni maarifa, yatendeni kwa usahihi, tieni maarifa, yatendeni navyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano moja, nikupe tu mfano moja. Kuna kijana mmoja, mtumishi mmoja pale kanisani, akawa amewanunulia vikoi wanawake wote, yani wanawake wote na mabinti wote pale kanisani, akawa amewanunulia vikoi, akiwa na nia njema kabisa na lengo jema kabisa.
Lakini sasa anaenda anampa mke wa mtu kikoi, anaenda anampa binti kikoi, anaenda anampa mama mchungaji kikoi, anaenda kila mtu anampa, kila mtu anampa. Hata mimi pia akawa amenipa vikoi kwamba kuna vikoi hivi hapa, binti yako lakini pia na mke wako. Sasa mimi sikufahamu kama ni vikoi, nikajua tu ni vitenge kwa sababu tulikuwa tuko msibani, tulikuwa tumekaa ni wiki, labda nikasema labda ni sehemu ya pole. Kumbe alikuwa ametoa zawadi kwa kanisa zima. Kwa nilivyopokea mimi vile vikoi, mimi nilikuwa najua ni vitenge. Nikashangaa, nimekuaje sasa hapa? Basi nikasema labda anatoa tu ni pole. Basi nikavipokea, nikaenda nikampa mke wangu, nikampa na binti yetu. Basi baada ya hapo, kumbe hakuishia kutoa hivyo vikoi kwa mke wangu na kwa binti yetu, akawa ametoa hivyo vikoi pia kwa wanawake wengine na mabinti wengine. Sasa ni kumbe ni kwa wanawake wote kanisani na mabinti wote kanisani. Lakini namna ya kupokea vile vikoi, unaona, mtu anarudi na kikoi nyumbani, nani amekupa? Amekupa mtumishi fulani. Imekuwaje kweje? Yeye mwenyewe aliyepewa kile kikoi anashangaa, ananipa kikoi, anasema nimekupa kikoi hicho, nimekupa. Kwa hiyo anayepokea anakuwa na maswali, kwa namna gani sasa? Nimekupa zawadi mtumishi. Sasa huyu mtu anajiuliza, kwa lipi nililolifanya sasa mpaka napewa kikoi? Yaani kwa namna ipi yani? Unaona? Anajiuliza. Na mpaka mwanamke mmoja, mume wake akawa na utata sana. Napewa hicho kikoi kwa namna gani sasa? Hivi imekweje kweje mpaka napewa kikoi? Mwanamke hana majibu ya kutosha kwa mume wake kwa nini amepewa kikoi. Lakini wakati kanisani, wakati wa ushuhuda, ndio kusikia, nashukuru mtumishi fulani amenipa kikoi, nashukuru mtumishi fulani amenipa kikoi, nashukuru mtumishi Yohana amenipa kikoi. Unaona kukuta kumbe ni wanawake wote, ni mabinti wote wamepewa vikoi. Ndio tukajua kumbe ni wote wamepewa kikoi. Lakini namna ya kupewa vile vikoi, kuna wengine ikawa kuna utata kwa waume zao. Kwa hiyo unaona kabisa huyu kijana alikuwa na nia njema kabisa ya kuwabariki vikoi wanawake wote pale kanisani na mabinti, lakini namna yake ile ya kutoa ikawa ina utata. Ndipo sasa akaambiwa kwamba lengo lako la kuwabariki watumishi wa Mungu vikoi lilikuwa ni jema, lakini kwa namna ulivyofanya sasa ndio umekosea. Ilitakiwa hivyo vikoi sasa, ili kuondoa utata, umpe mke wako. Mke wako yeye ndiye agawe kwa mabinti wote, kwa wanawake wote kanisani. Hiyo ndio ingeleta namna nzuri. Kwa hiyo unaona kabisa lengo lake lilikuwa ni jema, nataka tu kuwabariki watumishi pale kanisani wote, kuwapa vikoi. Lakini sasa kitendo kile cha kupeleka yeye mwenyewe, naenda anampa mke wa mtu kikoi, naenda anampa binti kikoi, anaenda anampa mama mchungaji kikoi. Yaani mtu anasema asante, lakini anabaki na maswali, ina lengo gani hii zawadi? Na nia gani? Na lengo gani? Yaani hivyo, nini nimetenda ambacho mpaka ananipa? Unaona? Kwa sababu anapokupa asema nimekupa tu zawadi, nimeamua tu kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona kabisa lengo lilikuwa ni jema, lakini sasa yeye namna yake ya kutenda ule wema haikuwa imekaa sawa. Ndio maana katika kutenda wema tunatakiwa tutumie akili, tutumie ufahamu. Misali sura ya 3 mstari wa 5 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mungu amekataza kuzitegemea akili. Lakini Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 34 anasema tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi. Mungu ameturuhusu kutumia akili. Kwa katika wema wowote unaotenda, tumia akili, tenda kwa ufahamu, kwa usahihi. Neno la Mungu limetuambia katika wema wenu maarifa, yani tenda kwa ubora sawa sawa inavyopaswa, ili mtu hata asikutafsiri vibaya. Basi mtu akikutafsiri vibaya iwe kwa sababu zake yeye mwenyewe, lakini sio kila mtu anapoona mbona ulikosea, mbona ulikosea, mbona ulikosea. Kwa mfano mtu nyuki yuko juu ya kichwa, wewe unachukua nyundo unapiga kichwani na unasema unamuua nyuki au unamuua nzi. Hata mimi ukinipiga na nyundo kichwani sitakuelewa, hata kama lengo lako lilikuwa ni jema. Kwa hata wema tunatakiwa tutende kwa usahihi. Ameni, ameni. Uwe na wakati mwema. Asante.